Naam, welcome Bwana PS for our brief interview. Specifically, I'm Bernard Lusigi from KTN and Standard. And my special interest is in Malava constituency by election. You have that special ties with the Malava people. You've been the face of Malava UDA campaign, but along the way you abandoned the Malava campaigns. You've been a man in missing action. Maybe where have you been? And on top of that, we've been having a growing concern from your opponents and also locals from Malava that the government has been deploying quietly or silently state machinery to influence the outcome of Malava by-election. How true is this? Thank you.
First of all, I didn't disappear, and I will not disappear. And I don't, I've never abandoned the people of Malava. I think we need to look at it in the context that there are certain phases and stages of the election that have to be managed in different ways. You will remember when we lost our dear brother Malulu, there was a moment when the IEBC had not yet been reconstituted, and therefore you could not have elections and proceed with the by-elections. So subsequently, the IEBC has been constituted, and after it was constituted, it gave a timetable when you'll have party nominations, when the candidates will hand in their papers, and the election period. So we are within the election period after all the candidates had handed in their papers. So we are on course. Today I've campaigned again, but earlier on I had been there. You remember I met all the 4,000 teachers in Malava at Tande High School. I met 2,000 boda boda riders at Malava Secondary School. We were there. And I met elders, I met church people. So we've been having engagements at different levels. I've done a bit of public rallying meetings, but I cannot campaign alone in Malava. After the nomination, our candidate has been there, and the others are also campaigning. And I am very, very happy that the campaign has gained a lot of momentum, even without Mr. Mudavadi being present. This is the sign of a good campaign machinery, the sign of people who can do things on their own. And this is where the strength of the Malava people lies. You know, they are strong-willed people, independent, very sharp, and they must be given their space to also campaign amongst themselves and talk to issues that affect them. And we, as UDA members, as Kenya Kwanza members, as broad-based members, have come in intermittently to encourage them in the process of their campaign. So we are there. I'll be there tomorrow. And we have a lot of strategies going on. We cannot disclose everything. What is important is that we are campaigning. The other thing that I want to say is, and Ndakwa is a good candidate. He won his nomination. The good thing is that the people they went to competition with are all backing him. You know, that is Ryan Malulu, Kangwana, Shimaka. They're all rallying their efforts. And then there are other players like Burudi and others who have come. You know, there's also there's Burudi, there's another gentleman, his name has just slipped for a moment. But they're all campaigning and supporting our candidate. Even today, Bruce and others are coming. And we hope that at the end of the day, We shall have victory. And I can tell you victory is in sight. And this election shall be free and fair. All these stories of, oh, we are using state resources and what have you, these are the signs of panic from the opposition. Because you cannot tell people that because Malulu Injendi is not there, or because an election is on the way, that the government should abandon its responsibility of putting up a road or doing the roads just because of an election. That would be hurting people. That means you'd be saying that whenever there's an election, the government should walk away and not provide service to its people. I don't think that is correct. And in any case, the voting will be one man, one woman, and the vote, the ballot box. So I am confident that everything will be okay.
Asante sana mheshimiwa. Mwenzangu ambaye ni John Mutanyi kutoka Radio Mambo angependa pia kukuuliza swala kuhusu Malava, na labda kabla hajauliza, ningependa wale ambao wametujoin, tafadhali watazamaji wapate kuwajua tu majina kwanza, ndiposa swali lipate kufika. Madam, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Pamela Bench Mkabana. Mimi ni msichana kutoka Malava. Mamangu alikuwa politician, so nimepiga kura Malava Primary School for miaka mingi sana. Asante.
Asante sana mwenzangu pale.
Asante kwa fursa hii. Kwa majina naitwa Ngai Shadrack, mkaaji wa Malava.
Naam, John Mutanyi, unaweza anza swali wewe ukiwa jirani pale Malava, labda swali lipate kuendea mgeni wa kwanza hapa, ndiposa Prime Cabinet Secretary naye apate kupata kopo la maji.
Asante. Asante. Asante sana Waziri Mkuu kwa kututembelea. Swali langu liko kwa mgeni wetu ambaye ametujoin sasa hivi. Jina langu ni John Mtanyi, 91.7 Radio Mambo. Kuna kule David Ndakwa na kuna Seth Panyako. Kazi moja ya MP ni kwamba aangalie hazina, pesa za hazina za CDF zinatumika vyema. Seth Panyako akichaguliwa, CDF itakuja Malava. David Ndakwa akichaguliwa, pesa za CDF zitakuja Malava. Sasa mbona mkazi wa kule Malava amchague Seth Panyako? Swali la pili, kuna miradi ambazo zinafanywa kule Malava, kuna barabara ambazo zinajengwa, zimezinduliwa kujengwa, kuna miradi ambazo zimeanzishwa na serikali katika eneo bunge la Malava. Je, ikiwa wananchi wa kule Malava watamchagua Seth Panyako, je, miradi hizo zitaendelea? Asante.
Umeniuliza kuhusu Panyako. Sisi tuna kampenia Mheshimiwa Ndakwa, sio Panyako. So na vile mheshimiwa, vile namjua Mheshimiwa Ndakwa atafanya kazi mzuri na CDF. Yeye amekuwa MCA two terms now. This is going to be the second term. Na amefanya kazi mzuri sana kwake, kwa hiyo eneo lake. Ametumia pesa mzuri, hata ametumia pesa zake kufanya kazi mzuri. That's why alichaguliwa mara mbili over, with the majority of votes. So tunajua David Ndakwa akikuja atatumia hizo pesa za CDF vizuri sana. Ni mtu anapenda elimu sana, hata kabla kuwe MCA ni kijana alikuwa anafanya kazi bidii na vitabu, kwenda kwa mashule. Kuna watu wengi wamefaidika kwa sababu ya David Ndakwa. So najua kwa sababu ya upendo wake wa elimu, najua hata hiyo CDF itafanya ataitumia vizuri ku make sure kila mtoto wa Kabras wa Malava ameenda shuleni.
Asante sana kwa kuweza kuchukua swali hilo, na labda kutoka kwangu, labda ningependa kuuliza mgeni ambaye amefika pale akaweza kuwapatia jina lake, bila shaka apate kusaidia hapa kujibu swali hili.
Mheshimiwa Musalia Mudavadi alipokuwa hivi leo katika eneo bunge la Malava kule, nilipata kufuatilia safari hiyo na alikuwa anaongelea swala la kuweza kuhakikishia wananchi kwamba uchaguzi utakuwa huru, haki na vilevile kutakuwa na usalama wa kutosha. Kwani nyinyi kama wakazi wa eneo la Malava ambao mmetoka kule, kumekuwa na tashwishi kuhusu usalama?
Asante. Malava ni eneo bunge ambalo linajulikana kwa amani, na uchaguzi mdogo huu ambao ulisababishwa na kifo cha marehemu Malulu, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, kiliweka eneo bunge hili katika njia panda. But tunashukuru kwamba tangu mipangilio ya uchaguzi mdogo ianze, hatujakuwa na swala lolote ambalo linaweza sema kwamba kumekuwa na tishio la kukosa usalama. Lakini kama uchaguzi mwingine wote ulio kule, this is a cutthroat competition. And you expect in such a competition that everybody's yearning to win. And if there is anything that the Malava people are looking forward to is a very peaceful, fair election. So all we know is watu wa Malava wako tayari kupiga kura, hakuna tishio la kiusalama, na kama kunalo, serikali iko ngangari kabisa kuhakikisha kwamba wananchi wa Malava wanapiga kura kwa mazingira ambayo ni shwari na kila kitu kimewekwa sawa. Tuko tayari kwa ajili ya kura hii tarehe 27.
Asante mwenzangu Violet Auma.
Thank you so much. This question I really want to ask the Prime Cabinet Secretary. The Malava by-election currently is being viewed as a test of political strength in Western Kenya. So I just wanted to know, do you consider it as a referendum on the government's popularity in the region?
Yes, it's a very serious undertaking, because we have now crossed the halfway line, and we are now getting into the third year of our election. And then in 2027, we shall have a general election. So this becomes a very important election to us, to UDA, to the people of Kakamega, and more so the people of Malava. I'm in the business of campaigning for UDA. I'm a member of UDA. And we have an agenda as UDA to do a lot of development. So we need to work towards the second term of the Kenya Kwanza government. And we are happy that ODM came in and we have a broad-based arrangement with them. So it is on the agenda. And yesterday, the President of Kenya, when he was making the State of the Nation address, he covered a lot of important issues that are critical. The issue of infrastructure, creating an infrastructure fund. And then he spoke to dualing, providing the dual road from Naivasha, Rironi area, all the way to Malaba, so that we have better transport. He talked of extending the SGR from Naivasha again to the border in Malaba. These are very critical investments, because where we sit here in Kakamega, we border Uganda as a Western region. Uganda is our largest trading partner. But when we look at what are the earnings of the people of Western Kenya from this important trading partner of ours, we find the earnings in Western Kenya are very low. Most of the earnings are either going to manufacturers in Nairobi or to industries in Nairobi. So we must create a strong industrial base in this region and benefit from the export into Uganda, into Rwanda, into South Sudan, into DRC. And that is how we should be positioning ourselves as Western Kenya going into the future.
So these are important issues, and we need a strong government. We need the numbers in parliament because we are a democracy, so that we can allocate resources appropriately to go to these projects. You saw when we were campaigning, there's a fellow who was voted out, but then he was brought in for a short while and then he was voted. I think he was an engineer somewhere. He said that they had advised Uhuru that it does not make sense to invest in the SGR. It does not make sense to do the dual carriageway. But it makes sense to do dualing somewhere else. And that is the advice they had given to Uhuru. But we are here saying that we need, in the government of President Ruto, to also allocate resources to also deal with the potential of this area. By the way, if you go to the statistics of Kenya Bureau of Standards and you look at the poverty indexes and so forth, you will find that poverty levels in Western Kenya have been going up. So we must change that. And to change that, we need good leadership. And we need a government that will listen and support our interests. And this is why I'm appealing to the people of Malava that our stake is better canvassed with Ndakwa joining the parliament and working with the government so that we can have more resources coming in this direction. On security, I just want to reassure that there will be adequate security for all the polling stations in Malava so that nobody is injured when they go to cast their vote. Na hawa watu ambao wanazungumza wakisema, oh, serikali ati President Ruto ametuma magaidi, amefanya nini? I mean, hii sasa ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu amekosa agenda. Anaanza kuogopa. Na mtu kama huyo sasa anaanza ile porojo ya kusema kwamba create a complaint, and maybe that is the very intention he wants. Adanganye kwamba hawa ndio wanapanga mambo kama hayo to give an entry point ya yeye kufanya uhalifu ama wafuasi wake kufanya uhalifu. Mumeona IEBC imetoza wale wa huko nini Kasipul fine kubwa sana, milioni 1 kila mtu, kwa sababu ya kuleta ugaidi kwa uchaguzi. Sisi hatutaki ugaidi na mambo mabaya katika Malava. Na uliuliza swali kuhusu CDF na nini. Very important point. Tunataka wale watachunga CDF vizuri. Mimi sijui, mimi nasikia tu fununu saa zingine kwamba kuna pesa za union ya manurses, trade union wa nurses, kuna makesi huko ambazo pesa hazikutumika vizuri. Labda baadaye wakimaliza hizo makesi tutajua nini ilifanyika katika sehemu hiyo. Lakini kwa upande huu wa CDF, sisi tunataka tuhakikishe kwamba yule ambaye tunachagua ni yule ambaye atalinda pesa ya watu. And Ndakwa has shown that he's ready to be an honest person to the people of Malava.
Maybe a follow-up question on the same, because I asked if actually the Malava by-election will be like a referendum to gauge if at all Kenya Kwanza government has numbers in Western Kenya or not. But also maybe a follow-up question. Is this a political trial, I mean your career, political career on trial, especially matters by election, if at whichever the case, the outcome, whether you as a government win or not?
No, it's not a political trial. But the issue of answering whether it is an important issue or a referendum, I think I've answered. I've told you that we must take that by-election very seriously. And we are working closely with the people of Malava so that we win. So I've answered that bit.
But it's not a referendum about my political career. Okay. I think this is what you might call street talk, where people want to try and make it look like it's a political career for Musalia. I've been in politics for a long time. I have won elections, I've lost elections, and I've woken up and moved on. So it's not anything that I would worry about in that context. Yeah.
Asante sana mheshimiwa. Labda mwenzangu pale Cynthia Ogaro ana swali kuhusu eneo bunge la Malava. Tuendelee.
Naam, tukizidi kumzungumzia David Ndakwa, kwa hivyo ushindi wake ama kushindwa kwake kutakuathiri vipi wewe kisiasa?
Mimi nazungumza kwa kuhusu ushindi. Mimi najua atashinda. Nina imani atashinda. Tumetembea tukizungumza na watu wa Malava. Na tukiangalia nyuso zao, tukiangalia vile wanatupokea katika mikutano, tunaona kwamba wameamua. Kile wanangoja tu ni kudhibitisha kupitia kwa debe. Na bali na hayo, tumeweka mikakati ya kutosha ili kufikia yule mpigaji kura. Yeah? Hizo strategy zetu ziko. Tumejipanga vilivyo. Tutazungumza na wapigaji kura wa Malava kwa njia inayotosha, kwa njia inayofaa, kupitia kuwashawishi kwamba tunataka ushindi kwa Ndakwa.
Asante sana, asante sana.
Labda wenzangu wanataka kuongezea, sijui kama.
Labda Willy uweze kuuliza mgeni ambaye ako karibu na wewe swali kuhusu eneo bunge hilo uchaguzi unapowadia.
Asante Bwana Benjamin, karibu sana na Mama Pamela katika kikao hiki. Swali langu kwako ni je, unaweza tuelezea kwa kizungu wanaita mood kwa ground iko vipi ikilinganishwa pia wapinzani wapo, pia nyinyi mwataka kupata hiyo kura ambayo inatafutwa kule Malava. Alafu kwa Bwana Waziri Mkuu, kuna swali ambalo nilikuwa niulize kuhusu umoja wa Waluhya. Ni swali ambalo kila mtu huuliza mara kwa mara, umoja wa Waluhya kulingana na upeo wako ama kivyako. Je, Waluhya ndio wanakuja pamoja au ndio tunazidi kutengana? Wacha nianze na Benjamin.
Labda tu nirekebishe, nisiitwi Benjamin, naitwa Shadrack. Actually the mood in Malava, wapiga kura wa Malava, wananchi wa Malava wako tayari kwa ajili ya uchaguzi huu, na ikumbukwe kwamba wakati mwenda zake Malulu alipoondoka hatukuwa na tume ya uchaguzi, na baadaye ilipoundwa watu wakawa na matumaini kwamba uchaguzi huu kweli unakuja na watakuwa na mwakilishi. The mood on the ground, people are very expectant and they need a leader. And looking at the mood, they have already taken sides. They know who the leader is, and everybody else in Malava knows Ndakwa is going to be the member of parliament for Malava. And number two, vile nilijibu mwenzangu hapa alipouliza maswala kuhusu usalama, hakuna mpiga kura wa Malava ametishiwa. That means wapiga kura wote wako tayari kupiga kura. Mkipata nafasi kama waandishi wa habari, tembeeni Malava kuanzia leo kufika siku ya tarehe 27, mtaona kwamba kweli wananchi hawa walikuwa na ari na nia ya kumchagua kiongozi ambaye angeweza wapeleka katika hatua inayofuata. Na inajulikana vizuri kwamba Mheshimiwa David Ndakwa ameonyesha kwamba yeye ni yule kiongozi watu wanamtaka. We not demeaning our opponents. There are worthy opponents, and in a political contest, we must have a winner, and the winner is straightforward known, and we waiting for confirmation on 27th. Thank you.
Asante sana. Nami ningependa kuuliza swali hapa jirani yangu hapa ambaye ni Madam Pamela Benji Mukavana. Wewe ukiwa kiongozi wa kina mama katika eneo bunge la Malava, nimepata maneno hapa, kulikuwa na mchango huko, kulikuwa na empowerment fundraising ambayo ilifanyika kule.
Kina mama wengi sana walikuja katika mitandao wakisema kwamba ugawanaji haukutendeka kwa njia nzuri, na hata wengine wakaapa kwamba hawatamuunga mkono Mheshimiwa Ndakwa kwa sababu ya swala hilo. Sijui nyinyi kama viongozi wa kina mama mmepata kusikia malalamiko hayo na mmepata kutatua vipi ndiposa Mheshimiwa Ndakwa apate kupata ile easy sailing wakati uchaguzi huo unapokaribia?
Thank you for that question. Sorry, I have a cough. Lakini there's been a lot of empowerment in Malava. Hata Mheshimiwa Mudavadi hapa amefanya empowerment mingi. Na si hii unasema wamama wame complain, I don't know it is who did that. Lakini most, I can say 90% of the empowerment imefanywa Malava, watu wamegawanywa pesa vizuri sana. I'm a witness to, for example, ile ilikuwa ya boda boda, wa boda boda people in Malava very well organized. They divided the money very well. They are still waiting for Mheshimiwa to do the needful. Wamama, Mheshimiwa Farouk amefanya empowerment mingi kwa wamama Malava, na sijawahi sikia ati mama amecomplain hawajapewa pesa zao. That is something that I'm hearing for the first time here. Yeah.
Naam, labda okay, ungependa kuongeza?
Labda alikuwa ameuliza swali.
Aha.
Nilikuwa nimeulizia kuhusu umoja wa Luhya kulingana na yale ambayo yanaendelea kule Malava.
Ndio, si ndio hivyo?
Iwapo serikali itanyakua kiti cha Malava, umoja wa Luhya utaendelea au upinzani unyakue? Je, umoja wa Luhya utazidi kuwepo?
Unajua, wakati tulienda kwa uchaguzi, mimi ni mmoja wa wale nilikuwa naambia Waluhya kwamba vile tumeona uzito ama uwezo utakuwa kwa William Ruto. Wengine walifikiri tofauti, lakini sasa hebu tupige msasa kwa yale ambayo yametendeka, ama tufikirie yale yametendeka. Mara ya kwanza kwa muda mrefu tunapata kuona kwamba Mheshimiwa Spika Moses Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, Waziri Oparanya ambaye ni waziri wa cooperatives, alikuwa governor hapa na alikuwa deputy party leader wa ODM. Tumeona governor Barasa wa Kakamega, tumeona governor Otuoma wa Busia, tumeona Lusaka wa Bungoma. Hawa wote for the first time in many years tangu tuachane na mambo ya single party, lakini tuko kwa hii era ya multi party, wote are speaking one language ya broad based government. Hatujawahi kufika kiwango hicho kwa muda mrefu sana kwa siasa ya eneo ya magharibi. Kwa hivyo mwangaza umeanza kuonekana, na mimi na imani kwamba tutazidi kuona hawa viongozi, sisi na wenzetu na ndugu zetu na wale ambao wanatuajiri, yani wapigaji kura, nazidi kuona tukienda mbele kwamba tutaanza kulenga sehemu moja. Ni wakati pia wa kipekee kwa sababu tangu uhuru tumefika kiwango cha kuwa na deputy president peke yake. Mimi nimewahi kuwa vice president. Mimi ndio nilikuwa vice president wa kwanza kwa eneo ya magharibi. Wa pili akawa Michael Wamalwa Kijana. Wa tatu akawa Moody Awori. Kwa hivyo tukiangalia, tumesalia, tumekomaa Tunafika sasa kiwango cha kuwa pale kushika urais. Na mimi ni mwanasiasa, na mimi najaribu kueleza ndugu zetu njia sasa ambayo tunaweza ni kushikana, tufanye kazi na Ruto, tukimaliza kumsaidia aingie round ya 2027, tuna nafasi nzuri sana kama wakaaji wa eneo hii kupata nafasi ya kutoa kiongozi katika taifa letu la Kenya. Na ndio kwa sababu mimi nimekuwa nikisema hata leo, lazima tuwe na uhusiano na ndugu zetu kutoka counties zingine za Kakamega, za Kenya, kaunti 47. Kuna wanasiasa wanasimama na wanaongea kikabila, kikabila, kikabila hapa tu. Mara wanaita Musalia Mudavadi Tugen, wanamuita Oparanya Muteso, wanasema Wetangula sijui. Lakini sisi ni Wakenya, tunapiga kura hapa, sisi ni watu hapa. Kwa hivyo hiyo ni siasa duni, siasa ambayo haina mwelekeo. Na ikiwa tunataka tujenge taifa letu, lazima tujue ni njia gani tutatumia ili tupate umaarufu kwa wapigaji kura wa Bonde la Ufa. Tutapata vipi umaarufu kwa wapigaji kura katika eneo ya Nyanza? Tutapata vipi umaarufu wa kupata kura za watu wa Pwani, watu wa Mount Kenya na kwingine? Lazima tuwe wazalendo wa kuzungumza kitaifa. Kuzaliwa, ni kweli nimezaliwa hapa, lakini mimi ni Mkenya. Na wapigaji kura wa Malava ni Wakenya. Wanatoa kiongozi wao wa hapo, lakini pia kiongozi wao lazima ajumuike na Wakenya wengine. Kwa hivyo hatuwezi tukazungumza siasa za kikabila katika this time and age. Hawa vijana wetu tuliwaona wa Gen Z ama nini, eh? Wale walikuwa wanazungumza sera. Hata ikiwa tunaweza sema labda wasipige watu sana hapa na pale, lakini ukweli wa mambo ni kwamba vijana wetu wamevuka mpaka. They have crossed the bridge of ethnicity. Unapata kijana wa pwani na kijana wa hapa magharibi wakizungumza ni lugha moja, wanazungumzia uchumi, wanazungumzia elimu, wanazungumzia mambo ya afya, wanazungumzia ukulima, usalama kwa kijumla, ajira. Kwa hivyo ni vizuri sasa tukizungumza hata na vijana wetu. Na hii siasa ya kusema oh, kila mara ukabila ukabila, wewe kama boundaries zako za kisiasa unataka zikomee Kakamega, kwa sababu wewe unatafuta kiti cha Kakamega, tafuta kura ya Kakamega vizuri, lakini wacha kujaribu kufunga wengine kisiasa na kujaribu kuwaweka kwa kikapu cha kikabila, na hawa ni Wakenya na kesho watatafuta kura katika sehemu zingine. So if you want to confine yourself to where you want to be, please do so. But don't force us to be confined with you.
Asante sana mheshimiwa. That was very deep. Congratulations. Na watazamaji, basi matangazo yanazidi kukujia moja kwa moja na tukikamilisha kamilisha, manake imebaki chini ya dakika 20. Chini ya dakika 20 ningependa kupeana nafasi wenzangu, kila mmoja atakuwa anauliza swali moja kwa particular guest. Kama utataka yeye aitikie swali hilo itakuwa vizuri, na iwapo ungependa Prime Cabinet Secretary apate kuitikia swali lako itakuwa vizuri. Kwa hivyo tunapeana dakika moja moja ya maswali, alafu tupate
Nilisahau kitu kimoja ambacho dada yangu aligusia.
kamilisha kwa dakika.
Nilipokutana na vijana wa bodaboda kule Malava, tulisaidiana wakati huo, na walikuwa na mchango mwingine, nikasema nitawasaidia. Najua nina Kitu fulani ambayo nataka kuwapatia, lakini tunataka kabisa mambo ya cooperative, kwa sababu tunataka tusaidie vijana wetu kwa njia inayofaa. Mimi nangoja tu confirmation mbili ama tatu kuhakikisha kwamba zile cooperative wanasema ni za Malava. Nataka wadhibitishe, tuhakikishe kwamba tukipeana usaidizi fulani, zile walichanga siku ile walipata, zile niliwasaidia siku ile nilikuwa Malava walipata. Lakini niliwaahidi nataka niwapatie usaidizi zaidi. Lakini hapo lengo langu mimi nataka wajipange vizuri, tuthibitishe. Kama ni kesho mimi niko tayari, kama ni kesho kutwa niko tayari, lakini nataka accuracy. Sitaki tufanye kitu na kinaenda kwa akaunti ya mtu binafsi. Nataka iwe cooperative ya vijana wetu wa bodaboda wa Malava, nijue for true this is the accurate information. Kwa hivyo niko tayari.
Asante sana vijana wa bodaboda Malava, basi mmepata kusikia hakikisho hilo kutoka kwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Basi nyinyi ni kujipanga. Ningependa wenzangu basi wapate kuanza kuuliza maswali yao ya kufunga funga, alafu wageni nanyi mkue ange kuweza kujua ni swali gani limeelekezwa kwako.
Thank you so much. Today, in a rally in Malava, the opposition rally, they say that there was a confrontation between police and some people in Malava. Police were actually chasing them away from the venue where they were supposed to hold a meeting. And Prime Cabinet Secretary, you've touched on issue of the government not using the government resources, especially in this Malava by-election. So I really wanted to know, will you assure Kenyans that actually the resources are not actually being used in that regard? But also too, we've had the two sides, both the opposition and the government, saying that we've had accusing each other on plotting violence. So on these, what is your take? And lastly, the last bit of that question, I wanted to know from your end, as the government, now that you've said you believe and you know that you wish that Malava by-election will be free and fair, will you accept, if at all, as a government, you'll be defeated in Malava by-election? Thank you.
First of all, let me just say that security is paramount. And as government, we want to assure the people of Malava that we will not close our eyes whatsoever when it comes to dealing with insecurity in Malava or any other part of the country. It's important that we have no injuries, no loss of life, nothing whatsoever in Malava that will undermine the democratic process of the Malava people. So we are committed. And IEBC was giving, you register with the IEBC where you shall have your rallies, when, what time, and so forth. It's important that we follow those regulations so that you don't land in a situation where you could have a situation where two of the candidates are meeting at the same spot. And that is a recipe for unnecessary tension and chaos. That is why the IEBC, when people were putting in their papers, each candidate is normally obligated to submit the schedule and the spots of their rallies in advance. So those are things that we must follow. The good thing is that so far nothing really very bad has happened. But the security personnel must safeguard both the opposition and safeguard even those who are in the government party, because ni utumishi kwa wote. So that one I want to clarify that we will not worry. About democracy. Democracy, you either win Or you do not win. Okay? In this country, when you are not happy with the results, you can petition. And our judiciary has always performed when it comes to petition. Kenya is the only country in this region, and one of the very few globally, where a presidential election has been challenged not once, not twice, but several times. And we have had a situation where a presidential election has been nullified, and the judiciary handled it. And Kenyans went back to the ballot, and we came out of it. Please don't underestimate the strength of our constitution and our institutions. And we are Democrats. We respect democracy. Even as we went to the election, even President Ruto faced a petition. Ama umesahau? He did, isn't it? So if the president was able to face a petition and wait for the outcome of the courts, there was no announcement, there was no swearing in until the judicial process had been concluded. So why do you want to ask us the obvious? We have always respected the law, and we shall always respect the law.
Asante sana. Naam, mwendeleze hapa yule ambaye ni anaendesha sasa muda, upande mwingine amenifinya, dakika zimeisha kabisa kabisa, lakini ningependa kuomba tu kwa unyenyekevu Mheshimiwa Fred tafadhali tupee muda kidogo tu nipate wenzangu wapate kung'amua masuala yao, labda moja moja. Ukiuliza swali ni dakika moja, alafu mgeni akiitikia ni dakika 1.5 ili tupate kukamilisha. Tafadhali, tumeomba muda, tulikuwa tumekamilisha kabisa. Labda mwenzangu Cynthia Ogaro upate kuweka swali la mwisho, upatie mwingine naye aendelee.
Bwana Waziri, taifa likijiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao wa 2027, labda wosia wako ni upi kwa jamii ya Mulembe? Manake umepeana ukasema ya kwamba kwa kujiendeleza kama jamii ya Mulembe ni kusalia serikalini. Kwa hivyo wosia wako ama ushauri wako ni upi kwa jamii ya Mulembe ndiposa wakeze kusalia serikalini?
Labda pia Lusigi apate kuuliza swali ili tuunganishe unganishe na tukijibu tukimalizisha. Bernard Lusigi.
Yes, Bwana PS, you had a political pact with President William Ruto, and one of the backbone, the economy of this region is agriculture. When you add to infrastructure, the head of state promised to construct at least 1,000 kilometers of a bitumen road. Maybe where are we currently, and why should the people of Malava believe this government and vote in their candidate? And then maybe the last question is that we had nominations and we've been having some outcry, which cannot go away without your response. The son to the late Malulu Injendi accused some people from your office, maybe in one way bungling the nominations. Then last one, why is Governor George Natembeya on your neck and the national speaker, Moses Wetangula?
First of all, let me just say that elections always have their own moments of emotion, and this is normal. It's natural. What I just want to say is that this is now water under the bridge, because the nomination in Malava was done, it was conducted, and it was done as a party affair of UDA. The office of the PCS had nothing to do with that, because Was a party nomination, and the responsibility of handling the party nominations was squarely with the party officials. So that one is water under the bridge. And I'm pleased to tell you that you remember earlier on I said that all the candidates who participated in the nomination, Ryan Injendi, Shimaka, Kangwana, all of them. Unfortunately, we lost Andanje before the nomination. But when you look at it, all of them are participating in the campaign of UDA and of Ndakwa and of the Broad-Based. So that's a sign of maturity, a sign of respect for the process, and the emotions are now behind us. We now want to look forward. And all these are very potential young people, so they'll have another bite at the cherry when the time comes in the future. And the decision will lie squarely with the people of Malava, as always. Now, the other thing that you want me to flag is which one? This is where I normally say, out of the 12 disciples of Jesus, I think the Luhya was Thomas. Because in this region, the people who tend to doubt most, even when they are seeing it, you know, in our language, there's something who are Nyadire Mumbara. You know, you want to really touch the wound to know that is it true? Okay? Things are happening. Infrastructure, social housing or affordable housing, and so forth. And people are still asking, is it happening? Is it real? You know? The roads, as we do the ones in Malava, I can tell you, go to Vihiga, something is happening. I can also tell you, go to Busia, you'll see things are happening. So it is a process that is ongoing. But where we are coming from, this is why the president talked about something yesterday. He talked about securitization, you know, so that we use resources like the road maintenance levy, we use resources like the railway development levy, we use resources like the petroleum levy. You securitize and then you use it to leverage to get more money because it's a steady revenue. Yani, hata wewe ukienda kukopa kwa benki, one of the things they want to know is, do you have a steady income? Is it reliable? If we give you the loan, una steady income ambayo tunataka. Now, when you securitize, you're securitizing because it's a steady and guaranteed revenue flow. So that you now leverage to get more money, alafu unatumia hiyo, and then you do more roads. And I can tell you right now, more roads are being done in the country. And that is a message that he was pushing on matters of securitization. So I want to encourage that we are on the right track.
Naam, asante sana, asante sana mheshimiwa.
You have one more?
That was is Natembeya inciting Luhya against you and Wetangula. Why is
Okay.
You know, that one doesn't go far. Let's face it, it doesn't go far. I mean, you have just been elected for your first term, and you think you can, no, you can be all over. You know, the late President Moi once said, because I've been young also, I'm not too old either, but you know, there's a situation where you have to manage your ambition. Even Shakespeare said it. You can be ambitious, you want to jump onto the horse.
But you can also be so ridiculous, you have this vaulting ambition. When you want to jump onto the horse, you miss going onto the saddle of the horse, you jump until you fly over the same horse and land on the other side. They call it vaulting ambition. Yani ambition ambayo haina mwelekeo. The way I see it, and this is democracy, but we are politicians. Do you think in 2027 we cannot field enough people? We will field. UDA will have candidates in Trans Nzoia. Do you think the same person will have time to roam all over? We will ground him in his own county. And I'm telling you, mark my word, you will see it.
Haya, asante sana mheshimiwa kwa kuweza kujibu swala hilo. Kwa sababu muda umeweza kuisha kabisa, ningependa labda uchukue tu dakika moja kuweza kujibu hili ambalo limetoka mtandaoni kwamba serikali imetangaza kwamba kumepatikana dhahabu gold katika eneo la Ikolomani, lakini unaona kwamba wananchi hawajaitikia vizuri, sijui mpangilio wa serikali kuhamisha swala kama hilo. Mbona kuna pingamizi kwa mpango huo wa kupata dhahabu ambayo labda ingesaidia wananchi wa eneo hilo?
Najua mama yangu alizaliwa Bushangala sasa. Mimi labda nitapata kitu hapo kidogo. Lakini kile tu nataka kusema ni kwamba kwa mambo ya madini ama na mambo ya uchimbaji wa madini, mining, ningependa kusema kwamba katiba yetu inasema lazima tuwe na public participation, watu waongeleshwe, watu wasikizane, ndio mambo kama haya yaende mbele. Kwa hivyo sheria yetu inalinda watu wa Bushangala na inalinda pia wale ambao watahusika kwa njia moja ama nyingine. Kile tungetaka kama taifa la Kenya, kama mzaliwa wa eneo hii, kama mtu ambaye anataka maisha ya Wakenya ibadilike, tunataka wawekezaji wawe watu ambao watatii sheria, watahakikisha kwamba hakuna njia ya kunyanyasa Mkenya kwa njia yoyote kwa programs kama ya mining. Kwa hivyo sisi tunajua kwamba kulingana na sheria na bunge pia inaangalia, tuhakikishe kwamba sheria inafuatwa vilivyo, na hatimaye kama parameters zote zimeangaliwa vizuri, investment ni lazima tuitikie. Najua juzi kulikuwa na kisa kule Kilifi ambapo mumesikia president akizungumza kuhusu nuclear energy na kusema kwamba sisi kama taifa tuna uwezo wa kutoa karibu 3000 megawatts, tunatoa 2000. Ile dam ya Ethiopia ile moja ambayo imejengwa kule inaweza toa 5300 megawatts. Kwa hivyo dam moja peke yake katika Ethiopia inaweza toa energy kushinda zile zote tunatoa. Lakini ukienda kwa mambo ya geothermal, tuna potential ya kutoa karibu 7000 to 8000 megawatts kutoka geothermal pekee. Pia kuna uwezo wa nuclear. Sasa mradi wa nuclear ulikuwa unapelekwa Kilifi. Watu wa Kilifi wakapiga kelele, wakapiga kelele, wakapiga kelele. Haya, sasa ndio huyo marehemu Raila na watu wa Siaya wakasema, kama ni potential, hata nuclear plant tunaweza kuleta Siaya. Sasa mpangilio ni kwamba umetoka Kilifi unaletwa Siaya. Sasa wacha niwachekeshe wale ndugu zetu wa Kilifi, sasa wamerudi kwa rais wa Jamhuri ya Kenya, wanasema sasa mbona hii sasa inaenda Siaya, nataka kuna njia ya kurudisha irudi Kilifi.
Lakini sasa mlileta maandamano, mkapiga kelele, mkasema hamutaki. Sasa mnasikia inaelekea kwengine, ndio mnaanza kusema hivyo. Na kwa hii siasa bana, wewe viongozi wa broad based haswa Raila, kwani mnafikiri Raila he didn't know what he was doing? Ya kusema kwamba tufanye kazi na Mheshimiwa Ruto. He knew. He was now focusing beyond, going, alikuwa analenga mbele kusema let me, as I move, let me position my party and my people strategically kwa hii serikali ya broad based. Kwa kisiasa, nani alikuwa na umaarufu wa kisiasa kushinda Raila? Lakini yeye alikuwa amekubali kufanya na broad based. He knew. Na si ndio hapo mimi nilikuwa naambia watu kwamba tuingie hapa. Umetaja chama cha ANC na nini. Tukasema tuingie hapa, nikajua it's deliberate why I was calling for the merger. Niliambia watu, one, Ruto will win. They didn't believe he won. I told them, I'm a step ahead. I'm making you enter into the merger with UDA because I know where we are going. If you delay, you'll delay, and ODM is coming in a very strong way, and they're going to be part of the broad-based. It has happened. I was always one step ahead, telling our people this is where it is going. And I'm telling you again, in 2027, it's going with Ruto. Take it seriously.
Naam, asante sana mheshimiwa, na mwelekezi amenielezea kwamba muda umepata kukamilika. Na Mheshimiwa Ndakwa ametuma ujumbe. Mheshimiwa Ndakwa ametuma ujumbe hapa. Amesema kwamba tafadhali tupatie dakika moja Madam Pamela na vile vile rafiki yake pale wapate kumwombea kura. Fred, leo utaniua tu.
Asante sana. Mimi nataka kusema watu wa Malava ni watu wa Mulembe, ni watu wazuri sana, nawapenda. Tafadhali tupige kura kwa David Ndakwa. David ni kijana mnyenyekevu. Hata mnaona vile anaomba kura. Kwanza vile ulisema wamama watapigia David kura. Wamama watapigia David kura kwa sababu David anajua kuomba kura. If you have stood there and had listened to the way David Ndakwa talks, you will just vote for him. He is mnyenyekevu, he's polite, he knows that you are serving the people, so you have to talk to the people well. Hatukani mutu. Ever since he started campaigning, David has never tukanad anybody. So naomba tu tafadhali, madada zangu, wamama, mama zangu, baba, wazee, vijana, tafadhali tupigie David kura because David ni kijana ambaye anaweza fanya Malava, he'll make Malava proud for us. Thank you.
Asante. Singekosa kusema hili kwamba tukiangalia historia ya Malava, wale wote ambao wamekuwa wabunge wa Malava ni watu wamekuwa na historia, watu ambao wanapenda amani. Ukisikiza sera ambayo Daudi anazungumzia watu wa Malava saa hizi, he is never talking about personalities. And if you listen to him very well, he has never mentioned anybody, even his political opponents. It's like he doesn't know their names. So all he is telling watu wa Malava ni kwamba chagueni mtu ambaye atawawakilisha, atajua maslahi yenu kama yule aliyeondoka. Cha pili, nataka niombe watu kutoka Shandiche mpaka kufika chini kule South Kabras kwamba tukitaka maendeleo ambayo Mheshimiwa Malulu alikuwa ameyaanzisha na jinsi alivyokuwa ametengeneza uhusiano wake pamoja na serikali ambayo iko sahihi, tumchague Ndakwa na masuala haya yote yatashughulikiwa. Na mwisho kabisa, kila mtu hupenda mahali wameshaandaa chakula.
Ukienda mahali ambapo chakula hakijaandaliwa bado wanaendelea kutafuta. Je, utaenda mahali chakula kiko mezani ama mahali chakula kiko shambani bado? Na jibu lako na langu ni wazi kwamba utaketi mahali sima imeandaliwa, serikali tayari imeshaundwa. Kura ya Malava haitengenezi serikali. Kura ya Malava inajaza pengo ambalo liliwachwa na mwenda zake Malulu. Na serikali imejaribu kuonyesha kwamba ikiwa tutataka tupate maendeleo ambayo tuliyataka, basi tumchague huyu kijana, ataendeleza sera ambayo yule mwenda zake alikuwa nayo. Tumeshaona serikali imeonyesha uhusiano mwema, kila miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa, saa hizi miradi yote 99, asilimia 99 zimeanza kukamilishwa, ni sehemu kidogo imesalia, na zile ambazo serikali imezungumzia itafanya, itaenda kufanya, kwa sababu tunaenda kuwa na mbunge kwa mwaka mmoja tu. Na nataka niulize watu wa Malava, je, ukapeleka mtu ambaye hajui mama yake yuko wapi, bado anaenda kumtafuta, tutakuwa na kazi ngumu kabla to settle, tutakuwa tumefika uchaguzi mwingine na maendeleo haya yatakuwa elusive for a very long time. Kwa hivyo ninaomba watu wa Malava, siku 5 zimesalia, tufanye uamuzi wa busara, twende tarehe 27 tupikie kijana Daudi Ndakwa kura, na Malava isalie na amani na watu wa Malava wafurahie maendeleo yao. Asanteni sana.
Naam, asante sana mwenzangu kwa kuweza kuongelea swala la Malava vizuri kabisa. Na mtazamaji, basi tunasema asante sana mheshimiwa.
Nataka na mimi nimalizie.
Okay, sawa basi, dakika moja, dakika moja, siwezi kufungia.
Ama nataka kunifungia nje.
Dakika moja.
Nataka niulize, je, unajua kuna chotero na kuna shotero na kuna mnahitaji shosio. Sasa hapa hii ni shosio ya Malava hii. Unaiona hapa?
Ndio.
Na hapa ndio pahali wazee na wamama wanazungumza mambo ya muhimu kuhusu eneo zao. Na mimi nataka tu niseme kwamba yale tumezungumzia ya kitaifa na pia ya Malava ni ya muhimu sana. Na nataka nishukuru Ryan Njendi, Shimaka, Kangwana, hawa Caleb Sunguti na Caleb Burudi na Bruce, wote ambao wamejitokeza kufanya kazi na Ndakwa. Sisi hatutawasahau kama serikali. Na mimi nasema tukiwa kwa Shiosho,
Ndio.
Kuchotero, kwamba haya yote tunazungumza yatakuwa ya manufaa, na tunataka tumwombee Ndakwa apate ushindi, naye ahudumie watu wa Malava vilivyo. It is very important kwamba ifanyike, na mimi na imani itafanyika. Na ndugu zetu wote wajumbe wa eneo la magharibi wakiongozwa na chairman wao Shinali, kuna Ikana, kuna Wangwe, kuna Nabwera, kuna Mugabe, kuna Savula hapa, kuna governor Barasa, wajumbe wote ambao wamehusika kwa njia moja ama nyingine wakifanya campaign kule, na MCAs wale wa Malava wote kwa ward zote nominated na elected, na MCAs kutoka sehemu zingine, all these people na vijana, they have worked. Let me tell you, bado mnabayinzi, and that is why we are going to see good results, and I want to thank them.
Asante sana mheshimiwa kwa kuweza kutamatisha kwa kuwashukuru wale ambao wanahusika katika kutafutia kura Mheshimiwa David Ndakwa, mheshimiwa ambaye anawania kiti cha Malava kwa tiketi ya chama cha UDA ambaye ni David Ndakwa. Na bila shaka tazidi kuendeleza ngarambe hii, na hata mheshimiwa mwenyewe wakati ambapo atapata wakati, tuko hapa kuhakikisha kwamba tutamungoja papa hapa apate kufika.
Siku ambayo atafikisha ujumbe, basi sisi tutakuwa tayari kuongea na yeye na wananchi wa Malava. Basi watazamaji, tunasema kwamba
Na pia nyinyi lazima mpongezwe bwana.
naam, asante. Ehe.
Bila wanahabari, sauti ya mwanasiasa itasikia vipi?
Ndio hivyo.
Ama sauti ya mwananchi itapatikana vipi?
Aha.
So we thank you. Even though sometimes you are tough on us, lakini ni sawa tu.
Okay. Asante. Na nimepata thibitisho watazamaji kwamba Mheshimiwa David Ndakwa atakuwa na sisi siku ya Jumapili masaa kama ya leo saa 1:30 tupate kuongea na yeye hadi vile ambavyo mpate ujumbe wake wananchi wa Malava. Basi musitoe hapo katika mitabendi ambayo mpo, manake Mheshimiwa Ndakwa atakujia pale pale kupitia kwa redio zifuatavyo: Radio Mambo, Sasa Radio, Boda Radio, Radio 47, alafu upande wa online Sambamba Radio na Tandao Radio, alafu runinga KTN ambaye ndiye Standard Group, alafu kuna TV 47 hivi leo, Nyota TV, TV Magharibi, Tandao TV, Luya TV na Shahidi TV. Na wenzangu ambao tumeshirikiana nao katika kuleta matangazo haya moja kwa moja hivi leo ni mwenzangu hapa Violet Auma kutoka TV 47, kuna Bernard Lusigi kutoka KTN na Standard, alafu kuna John Mutanyi kutoka Radio Mambo, alafu kuna Willy Lwanga kutoka Luya TV, alafu kuna mwenzangu hapo Cynthia Ogaro kutoka Nyota TV. Jina langu ni Robert Wanyonyi kutoka Tandao TV, tukisema kwamba asante sana kwa timu nzima ya Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi ya mawasiliano, akiwemo yule bosi wangu wa zamani Mheshimiwa Ngetich na wengine wote ambao wameshirikiana sisi kuandaa matangazo haya, na bila shaka tutakuwa na mengine hivi karibuni. Vile mwenyewe amesema, chini ya muda usio mrefu mtamuona tena Mheshimiwa Musalia Mudavadi katika set tukiongea masuala ya eneo hili na taifa zima kwa ujumla. Asante sana na muwe na usiku mwanana.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Kazi nzuri.
Mheshimiwa kisiasa anastahili tupate ile signature dance yake.
Ni picha tu ndio msanii.